Kesha la asubuhi, Mei 23. Tuombe. Lihimidiwe jina lako Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Asante kwa nafasi nyingine ambayo umetujalia wana wako na binti zako. Asubuhi ya leo kuwa mahali hapa na kujifunza neno lako ni udhihirisho wa upendo wako usio kifani kwetu wanadamu. Tusamehe dhambi zetu, tusikie asubuhi ya leo tunapoleta maombi yetu kwako, na zaidi sana endelea kutufundisha kuelewa mapenzi yako maishani mwetu. Kile ambacho kila mmoja wetu anatamani kukiomba asubuhi ya leo, sawa na mapenzi yako ukakisikie na ukakifanye. Sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Enda nasi tunapojifunza somo hili katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema amri ya Bwana wetu. Imejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 28 na ile aya 19. Neno la Mungu linasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ndivyo Yesu alivyowapatia wanafunzi wake utume wao. Alifanya maandalizi kamili kwa ajili ya utekelezaji wa kazi hiyo na akajitwika jukumu la kuifanikisha. Ili mradi walitii neno lake na kufanya kazi katika uhusiano naye, hawangeweza kushindwa. Nendeni kwa mataifa yote, aliwaamuru. Nendeni mbali zaidi kwenye makazi ya watu, fanyeni kazi kwa imani, kwa maana nitakuwa pamoja nanyi siku zote. Utume wa Mwokozi kwa wanafunzi unajumuisha wote wanaoamini, unajumuisha wote wanaomwamini Yesu Kristo hadi mwisho wa wakati. Ni kosa la kufisha kufikiri kuwa kazi ya kuongoa roho inawahusu tu wachungaji waliowekwa wakfu. Wote ambao uvuvio wa mbinguni umewajia wanawekwa amana kwa Injili. Wote wanaopokea uzima wa Kristo wanawekwa wakfu ili kufanya kazi kwa ajili ya wokovu wa wanadamu wenzao. Kanisa lilisimikwa kwa ajili ya kazi hii, na wale wanaochukua viapo vyake vitakatifu wanaahidiwa kuwa watendakazi pamoja na Kristo. Tunapaswa kuwa mikondo iliyowekwa wakfu, ambayo kwayo maisha ya mbinguni yanapaswa kutiririka kwa wengine. Roho Mtakatifu anapaswa kuhuisha na kulivuvia kanisa lote, akisafisha na kuimarisha mioyo. Wale ambao wamezikwa pamoja na Kristo katika ubatizo wanapaswa kuinuka katika upya wa uzima, wakitoa uwasilishaji hai wa maisha ya Yesu. Umewekwa wakfu kwa kazi ya kufanya Injili ya wokovu ifahamike. Ukamilifu wa mbinguni unapaswa kuwa nguvu yako. Wakati fulani Duke wa Wellington alikuwepo wakati ambapo kikundi cha wanaume wa Kristo kilikuwa kikijadili uwezekano wa kufaulu katika jitihada za umishonari miongoni mwa wapagani. Walitoa wito kwa kiongozi huyu kusema ikiwa kwa maoni yake juhudi kama hizo zinaweza kuthibitisha mafanikio kulingana na gharama. Yule askari mzee akajibu, waheshimiwa, ni nini mipango yenu ya kazi? Mafanikio sio swali la wewe kujadili. Kama ninalisoma agizo lenu vizuri, linasema, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Waheshimiwa, tiini agizo lenu la kazi. Huo ndio mwisho wa tafakari ya somo letu siku ya leo. Mungu akubariki sana.